Huku walivyoenda huku kina Bilali, si ndio wakaenda wakakuta dunia ya Kichina, wakaenda wakakuta kina Tatar. Tumeelewana jamani? Wakafanya dawa, dawa ikakubalika. Na dawa baada ya kukubalika, lakini kuna baadhi ya vikwazo. Vikwazo gani? Tatari ni mlevi. Tumeelewana? Anakatazwa nini? Tatari ni mzinifu. Anakatazwa nini? Wengine hawakufanyi, hawakubali. Tumeelewana jamani? Ndio wakatoka huku wanawapiga vita wote wenye kukataza nini? Pombe, wenye kukataza nini? Ndio wakajikuta Tatari wanaenda wanaenda, hawakuwahi kufika hapa. Wakaishia maeneo hayo. Tumeelewana? Wakamkuta Bin Taimia na nani. Habari ni nzito. Mnakumbuka nimekuelezeni kwamba Bin Taimia alifunga madrasa.
Ndio.
Eh? Ni ajili kina Tatari. Bana jamani? Kwa hiyo hali ndio hiyo. Unaona? Wanapotoka huku kidogo tunarudi hapa. Wanapotoka huku wanafika huku wanakuta mazingira ni tofauti. Ndio kikaja kitu ambacho kinaitwa fiqh al-muyassar. Na hii fiqh al-muyassar inatokana na hiyo aya tuliyoisoma, wa man turra ghaira baghin fala ithma alayhi. Kwa hiyo walipofika huko wakuta mazingira ni tofauti na nini na nini. Tumeelewana? Ndio fatwa zikawa nyingi. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa walioko huku hawakuwahi kuja huku kwa ajili ya Tatari huko huku njiani. Wakafikiria hiyo fatwa wanayopewa ndio original fatwa. Kumbe ni nini? Ni mandutura ghaira baghin wala adil. Si tunakula nguruwe kama hakuna nini. Kwa hiyo nao wametolewa hizo fatwa kwa mujibu wa mazingira ya kwao, wakafikiria ndio nini?
Ndio wenyewe original.
Ndio dini yenyewe. Ndio maana ukae makini na kuomba tena. Hasa hasa mwalimu wa fiqh ni nani? Bifakiha. Usiwe unapekura vitabu vya fatwa, tumeelewana? Ndio unaenda kusomeshea. Mnanipata? Usipekure kitabu cha fatwa ukaenda ukasomeshea. Kwa nini? Nipatie ni sababu. Kwa nini tukasema hivi?
Sababu ndio hizo zilizotolewa hapo kwamba hukumu zimetolewa kwa mujibu wa yale mazingira pale.
Fatwa imetolewa kule, unataka ifanyiwe kazi wapi? Hapa Zanzibar. Sijui mmenipata? Fatwa ujue kwamba ina muda wake. Ina expire kwa muda na ina expire kwa eneo. Tizama wale maswahaba wakaenda wakakuta hapana maji, tumeelewana? Wakatayamamu, walipokuta maji wakafanya walitia udhu. Kule eneo lile hakuna maji wakafanya wakatayamamu. Na walipokuja kwa Rasuli, Rasuli hakusema huyu kakosea au nini, tumeelewana? Fatwa ina expire kwa nini? Kwa time. Time gani? Umekuta nguruwe hapo. Tumeelewana? Situkala ili tusifanye tusife. Kesho kutwa wakatuletea chakula halal. Unaona ina expire kwa nini? Kwa time. Ndio maana ukae makini, madam wewe tayari ni usulia sasa hivi. Ukienda ukisomesha fiki, usiende kufungua nini kitabu cha fatawa, unaenda kusomesha, umegonga ukuta. Ukijizoesha hivyo, yawezekana fiki hii ukatoa hii ikaenda, ukatoa hii ikaenda, ukatoa, baada ya muda waweza ukashangaa umejilemaza hivyo, ukaenda ukagonga ukuta. Hapo ndio utapokuja kuaibika. Na sitaki uaibike. Fakiha. Tupo pamoja bifakiha. Hiyo ndio siri ya usulul fiqh. Unapitia tu kule kwenye vitabu vya fatawa, tumeelewana? Unasoma ilikuwaje, baada ya kusoma ilikuwaje, pengine unaweza kukuta karina zinazokuonesha mazingira ya nini ya fatwa. Sababu kabla ya kutoa fatwa unamtizama muulizaji, unatizama wale walioko pale, unafanya nini? Unapoulizwa, ulipoulizwa unawatizama pia. Tumeelewana? Unatizama tizama vitu vitatu: muulizaji, kiwango cha elimu yake, ana mazingira gani, eneo hapa tulipo pakoje, watu waliokuweko hapo, tizameni. Ibn Abbas akaja akaulizwa na jamaa mmoja, je, mtu akiua kuna msamaha? Tumeelewana? Nani anaulizwa?
Akamtizama jamaa akatoa fatwa akasema hakuna nini?
Msamaha.
Hakuna msamaha. Utasema kwamba Ibn Abbas ameenda kinyume na Qur'an. Na Qur'an inasema nini? Inna Allah yaghfiru dhunuba. Lakini Ibn Abbas katoa fatwa gani?
Hakuna msamaha.
Sasa huoni kwamba Ibn Abbas anagonga nini? Alimtizama yule aliyekuja. Huyu nikimwambia nini? Kuna msamaha anaenda kufanya. Sijui kama tu pamoja. Hiyo ndio fiki. Ndio maana ukaambiwa nini? Ahkam mustambata. Tumeelewana? Unazipata ahkam kwa kutumia nini? Ijtihad. Kwa hiyo fatwa ni tofauti na nini? Na hukumu. Hukumu ni kitu chengine na fatwa ni kitu chengine. Sijui kama tunapatana. Lakini natumai hapo ulipopazungumza kuhusu khitabu la, natumai tulivuka sana hapo. Kwa mujibu ninavyoona hapa kwangu hapa. Sababu hiyo khitabu nani? Khitabu la tulikuwa kwenye taarifu ya khitabu la au vipi jamani?
Almuradu bi khitabillah, bi khitabillah.
Almurad bi khitabillah. Hiyo murad bi khitabillah ni baada ya alusuliyun jalu hukmu nafsuhu khitab. Ha? Ni baada ya hapo. Ni baada ya aqimu swala.
Naam.
Nimepata. Naomba kila mmoja ajaribu kutupatia picha ya anakohisi anakoelekea ni wapi, kujilinganisha na ulivyokuwa kabla ya usulul fiqh hayo tuliyozungumza, alafu utizame unakoelekea. Naomba kila mmoja jaribu kujitegemea kutupatia picha. Tunaposoma hatusomi kama alivyosomesha mwenye kitabu hiki, sababu aliposomesha kitabu hiki alikuwa anawaona watu na akahadidi malengo yake kuhusu nani?
Hao watu wanaosomesha
Hao watu. Na sisi tumewaona watu wengine tukahadidi malengo yetu kwa mujibu wa nani? Ya hao watu. Ndio maana wewe usije ukachukua kitabu chochote ambacho hukutunga wewe. Tumeelewana? Ukataka kukisomesha kama kilivyo.
elimu
Kuna baadhi ya maudhui au kuna baadhi ya vitu utaviacha. Sababu gani? Havina uhusiano na lengo ulilonalo. Ndio maana ukasikia kwamba kuna mitaala miwili ambayo watu wanafikiria ni miwili na hali ya kuwa uhakika sio miwili, ni mmoja. Mimi nahisi, au yawezekana nisiwe sahihi, nahisi ni ufahamu mchache wa watu, lakini yawezekana wao wakawa sahihi, mimi nikawa wrong. Jambo la kawaida. Kuna mukarara na kitabu. Hivi vitu watu wanavifanya ni viwili na hali ya kuwa ni kitu kimoja. Hicho hicho kitabu nyinyi mlivyozoea mukarara ni nini?
Kinachonukuliwa ndani ya kitabu.
Vitabu tofauti vimechukuliwa,
Imechukuliwa ndani ya vitabu tofauti.
vitabu tofauti kikawekwa kwenye kitabu
Tumeelewana? Huo ndio mukarara. Tumeelewana? Vimechukuliwa ndani ya vitabu tofauti vikapelekwa wapi? Jana
kwenye kitabu kimoja.
kwenye kitabu kimoja. Tumeelewana jamani?
Hicho kitabu tutakiita
Tunaita mkarara.
Tutakiita mukarara au vipi? Na tutakiita nini? Kitabu. Na hali ya kuwa asili ya hicho kitabu kimetokana na vitabu tu.
Tofauti.
Sijui mmenipata? Moja hilo. Kuna mukarara mwingine wa maudhuat. Unaambiwa utasomesha, mfano tuchukue kwenye nahau. Ukaambiwa utasome mustawa huu usomeshe tu mafaili. Mafaili. Basi. Hawakupatii nini? Kitabu. Wakakupatia nini?
Mkarara.
Unwani. Ni mukarara. Mukarara maana yake kilichopangwa kwa watu husika ndio nini? Ndio mukarara, bila kuzingatia kuna kitabu au hakuna nini?
Ndio kitabu
Hakuna kitabu. Wamekuamini sana, ndio maana wakakuambia nini? Somesha mafaili.
mfano
Sababu wanakujua, wamekushiba, wanajua una nini. Haina haja ya kwenda kukushanya, ni kupoteza nini? Muda. Utaenda kukushanya mwenyewe. Tumeelewana? Kwa hiyo katika unwani ya mafaili unajua kwamba utasomesha mafulun bihi, utasomesha mafulun lahu, mafulun liajlihi, mafulu thani, thalith na mengine mengine. Kwa hiyo nakuomba siku zote utapokuwa unasomesha uwe una malengo. Malengo tunapokuwa darasani ni tofauti na tunapokuwa wapi? Msikitini. Sababu darasani kuna watu waliopanga muda wao hasa waje wapi? Darasani.
kusoma
Ama walioko msikitini, usije kuona ajabu baada ya kufanya himdi, innal hamdalillah, kila mmoja afanye akaondoka.
akaondoka
Hawakuja kwa ajili ya durusi. Na waweza ukashangaa wale waliokuja kwa ajili ya swala wakaamua kufanya kukaa, na hali kwa hawakulenga wafanye wakae.
kukaa wakae
Sijui tunapatana. Kwa hiyo kutaamali na watu wa aina hii ni tofauti na utakapotaamali na wale, sababu hawa wa msikitini kuwapata ala tatali kwa cheni ni ngumu, tofauti na wetu wa darasani, sababu wao wamepanga nini muda kwamba kipindi hiki nasoma, itokeze tu mtu aumwa.
wa darasani muda
Tumeelewana? Kwa hiyo wale wa msikitini unaondoka nao kiasi ambacho kwamba unakisia kwamba unajalia kichwani kwako kwamba huyu kesho sitofanya, sitompata.
mpata
Kwa hiyo nimpatie kitu kitachomfaidisha na kuondoka hivi. Tumeelewa? Ama wa darasani unakuwa unajua kwamba kesho kutwa nitampata mwaka mzima naye hapa.
naye
Ndio alipopanga muda wake. Kwa hiyo unaenda naye kwa staili ambayo malengo ya tofauti ya msikiti na ya msikitini.
msikitini.
Tupo pamoja? Kitabu chetu tumekuelezeni chaitwa Warakat, kimeshereheshwa na watu tofauti. Mnahisi kwa nini wakasherehesha kitabu hicho watu tofauti? Kwani mmoja haikutosha?
Sababu kila mmoja anatoka na sehemu yake na kila mmoja kule anakotoka kuna watu tofauti tofauti wale wanaotaka kuwafikishia.
Basi huyu anakisoma hiki kitabu anakuta huyu alivyokisherehesha kwa mujibu wa hapa kwetu hiki hakitufanya, hakitowafaa.
Kutofaidisha
Tumeelewana? Kwa hiyo anaamua kusherehesha kwa staili nyingine.
nyingine
Tunaenda pamoja. Kitabu chetu asili yake ni mashairi, na kuna wengine wamekisherehesha, anakitoa kwenye shairi kukipeleka kwenye mashairi.
mashairi
Kuna watu waliosherehesha hivyo na alikuwa ni mmoja, baada yake hakutokeza. Jina limenitoka lakini kitabu kipo hapa. Huyo alivyokisherehesha kwa mashairi alikipanga la tartib aulawia, kipao mosi, kipao pili, tunaelewana?
Mm.
Basi hali ile anaelewa fika kwamba msomesha alimtunzi wa hicho kitabu amekitunga sio kwa taratibu gani ya aulawia, mosi pili mwisho, tumeelewana?
Wala.
Haikuwa kwa taratibu hiyo, lakini anaposomesha anasomesha kwa taratibu hiyo ya mosi pili mwisho, tumeelewana?
Mm.
Kwa nini hakutunga mtunzi wa kitabu hiki kwa taratibu za aulawia, na hali ya kuwa atapokwenda kusomesha atasomesha kwa taratibu za nini? Za aulawia. Yeye alitaka afanye talkhisi ya kitu kidogo ambacho kitakushanya elimu yote. Tumeelewana? Na yule aliyekuja kukisherehesha kukipanga kwa taratibu ya nini? Ya aulawia, tumeelewana? Alijikuta kidude kimekuwa kikubwa, alichokiogopa yule. Tumeelewana jamani? Haya, naona mmenijibu vizuri. Haya nimeyazungumza ni machache ambayo kwamba yana uhusiano na lile swala nililoliuliza. Nimezungumza mengi kutaka kutizama kama utayapata ndani ya yale niliyoyazungumza, sababu lengo langu ni tofauti na lengo la yeyote atakayekwenda kukusomesha. Nimezingatia jamii yetu tulivyo, nimezingatia changamoto za dawa, nimezingatia. Ndio maana nikaona nitaondoka kwa staili hiyo. Kwa hiyo kila mmoja ajaribu kutupatia picha, anahisi wapi anapoelekea hasa na kwa nini. Sibawai,
Naam.
wewe ndio uko kulia.
Ndio. Bismillahirrahmanirrahim. Au ninakoelekea, nahisi ninakoelekea mimi ni kutoka kwenye ujinga vile vile kwenda kwenye maarifa. Kwa hiyo kwa vile kuna kitu najifunza hapa, basi bila shaka kitu hichi tatakiwa kufikishwa, na kwa vile ukizingatia jamii inatuhitajia, kwa vile bila shaka itabidi ukishatambua jambo uelekee kwenye kufikisha. Na vile vile ukizingatia kama mimi ni mwalimu na kuna watu wananihitajia, kwa hivyo bila shaka imechukua dhima na inataka kufikishwa pale panapostahili. Sasa kwa ufupi tu kwamba nahisi kwamba naelekea kwenye mafanikio, kwa vile nimetoka nilikuwa siyajui haya yote tulilozungumza hapa, na sasa hivi alhamdulillahi rabbil alamin. Mwanzo nilikuwa sijui kwamba nani kaanzisha, tukamjua kwamba Imamu Shafii, na tulikuwa tuna hisia zangu nilikuwa nahisi kwamba toka mwanzo hii usuli fiqhi ipo, yani siko kwa kama nahisi kwamba ipo, ndio hakika kwamba ilikuwepo, lakini nilikuwa nahisi toka enzi hizo za maswahaba za mitume ilikuwa imewekwa kitu kimoja kama somo jingine, lakini kumbe nimepata kujua kwamba ilikuwa haipo enzi za matabi'i, ndio ikawekwa rasmi na mwanzishaji tukafahamu kwamba ndo Weka Imamu Shafi kwa lengo maalumu la kufahamu Qur'ani na Sunna, ndio lengo lake, na alikuwa akapigana vita na zile changamoto ambazo zilijitokeza katika jamii. Basi kwa hiyo tukesha kufahamu hili somo, tutatakiwa kufikisha na pale panapostahiki yani ikitokea ile changamoto ambayo inahusiana na kutaka kuondoshwa, itabidi tujitolee kupambana na hiyo athari itakayotokea. Basi nahisi tumetoka katika kutokujua, tunaelekea katika mafanikio.
Shukran. Mmaliza. Shukran. Bifakia.
Naam.
Tueleze.
Mimi usulu fiqhi imenipa faida kwa sababu kwanza nimesoma tu usulu fiqhi, lakini nilikuwa kwa kweli sijajua nini usulu fiqhi, nini malengo yake, nini madhumuni yake. Nilisikia tu usulu fiqhi, usulu fiqhi, lakini pia nimepata kujua malengo, kumbe ni malengo yale yale Mtume aliyotuhusia kuwa tumjue Allah na tujue pia suna zake Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na pia mimi naona imenielekeza katika mafanikio, kwa sababu mimi kama mimi kwanza mimi mwenyewe najihisi nina udhaifu mwingi sana, lakini pia imenipa changamoto fulani, nahisi kuwa siku za baadaye naweza ule udhaifu wangu ukanitoka, kama kutokujiamini au kujihisi kama sijui kila kitu. Pia nahisi imenipa changamoto kuwa kumbe mtu anaweza kufanya chochote na akafanikiwa. Ni hayo.
Asante. Tuendelee. Tulisema tuko kwenye muradi la. Nini maana ya usul fiqh sasa ulivyoelewa? Nini maana ya khitabu ulivyoelewa? Biamini. Nini maana ya khitabu la tulivyoelewa?
Nilivyoelewa maana ya khitabullah ni maneno ya Mwenyezi Mungu au amri za Allah anazomsemesha mja wake yule ambaye alofikiwa na ulazima, yani ukalafu, kwa kumwamrisha au kumkataza. Mfano ndo kama hivyo wanavyosema iqamu sala, hapo anamhutubia kwa kumwamrisha, au wala takrabu zina, anamhutubia Allah kwa kumkataza.
Yaani ukikiri kwamba tunazungumzia khitabu la, ina maana hayo unayozungumza yameshatangulia, tukakubaliana kwamba kweli ni khitabu la. Lakini sasa khitabu la ni nini sasa? Khitabu la Ni maneno yote ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia nani? Mmoja wa mitume zake, kupitia moja wa mitume zake. Pili, tunaelewa wazi kwamba khitabu la imegawanyika mara mbili au mara tatu. Si tatizo ukisema mbili, ukisema mara tatu. Mara mbili ni kwamba kuna kitabu mara mbili ni kwamba kuna kitabu na kuna nini?
Sunna.
Ha?
Sunna.
Sunna. Kuna kitabu na kuna mtume. Haya, hiyo ndio mara mbili. Tukisema mara tatu kuna nini na nini na nini?
Kuna kitabu, kuna mtume, kuna na huyo anosemezwa, na huyo anosemezwa,
Na nini? Si ndio mtume mwenyewe?
yaani huyo wanaoletewa.
Sio khitabu ho. Khitabu Allah, tunazungumzia khitabu Allah.
Af'alul mukallafina, af'alul mukallafina.
Tatu. Na hata ndio yule aliyezungumzia na.
Malaika Jibril.
Ya tatu ni kwamba hii suna uliyoitaja au yule mtume aliyemtaja Biusulia vimegawanyika mara mbili, nini na nini?
Mbili. Nabawi na Qudus.
Asante.